Na watu wawili wamepoteza maisha na wengine wawili kujeruhiwa baada ya kupigwa na radi iliyoambatana na mvua iliyonyesha jana mchana katika kijiji cha Kisumba, manispaa ya Sumbawanga, mkoani Rukwa.
Wakizungumza na Channel 10 kijijini hapo, walionusurika katika tukio hilo wamesema kuwa walikuwa shambani wakifanya kazi ya kupanda vitunguu mvua ilipoanza. Waliamua kujificha katika nyumba ya mlinzi wa shamba hilo. Ghafla radi iliwapiga wakazirai wote.
Kwa tunapanda vitunguu. Baada ya kupanda pale, mvua ilipoanza tukatoka mle shambani tukaenda pale nyumbani tukaingia. Tulivyoingia tu pale kama dakika 5 tukuta wote tumeshaanguka chini. Wote. Tulikuwa watu kama 18 hivi. Hakuna aliyekuwa anafahamu.
Jana walipokuja walikuja kama kuja kufanya kazi ya kupanda vitunguu swaumu pale kambini naposimamia mifugo ya Bwana Rashidi. Kwa ilipofika mida ya saa 5 hivi mvua ilianza kunyesha, kweli radi ilianguka pale na kuumua kijana mmoja Lesipisi.
Tuna majonzi makubwa sana kwa sababu ni masuala ambayo kwa kweli kwa muda mrefu haijawahi kutokea kwamba watu walikuwa mkupuo kupigwa na radi kama hivyo.
Wahudumu wa afya katika zahanati ya kijiji cha Kisumba wamethibitisha kuwapokea majeruhi na kuwapa huduma ya kwanza. Mkuu wa wilaya ya Sumbawanga Daktari Halfani Haule amewasihi wananchi kuepuka kukaa katika mazingira hatarishi wanapoona.
Mida ya saa 9 tulipokea majeruhi wawili walikuwa wamepigwa na radi katika zahanati yetu hii ya Kisumba. Walikuja wakiwa wamefika ni wameshaisha. Tukatoa rufaa kwenda hospitali ya mkoa.
Kwenye kijiji cha Kisumba manispaa ya Sumbawanga kulitokea tukio la radi ikiambatana na upepo. Watu wanne walipigwa na radi, wawili walifariki papo hapo na wawili walikuwa wamejeruhiwa.
Nikiripotia Channel 10 kutoka Kisumba, wilaya ya Sumbawanga, mkoani Rukwa, Wile Sumia.